Umusomyi
Tutasoma kwa msomaji, tutaona msomaji
yugurure Bibiliya
afungue Biblia, barua Paulo aliandikia Wafilipi,
Pawulo yandikiye Abifilipi, Abifilipi igice cya 3,
Wafilipi sura yake ni ya 3,
hanyuma adusomere umurongo wa 10 wa 11,
asome mstari wa 10 na 11.
hanyuma nsabe Diaro aze hano gatoya
Na pia watafika hapa kidogo, kuna kitu ambacho kitasaidia.
turafasha umuririmbyi abe aradusomera Abifilipi 3 umurongo w'10 n'uwa 11.
Msomaji asomee Wafilipi 3 mstari wa 10 na 11.
Icete Pawulo yandikiye Abifilipi igice ca 3, umurongo wa 10 n'uwa 11, haranditswe ngo: "Ndamumenye, menye n'ubushobozi bwo kuzuka kwiwe no gufatanya nawe imibabaro yiwe, nshushanywe n'urupfu rwiwe, ngo kumbure nshike ku kuzuka kw'abapfuye." Amen.
Amen. Ngo ndamumenye. Amen.
Eti nimjue.
Reka Diaro tufate gatoya karibu twari tugihagaze,
Jina lote tutoe kidogo kwa nyimbo, tuimbe tukisimama.
hanyuma turaza kubandanya.
Baadaye tutaendelea.
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue Bwana, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, Bwana, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu.
Baba, katika jina la Yesu, huu ni muda wako ambao si muda wa kawaida. Huu ni muda wako ambao mtumishi wako amesimama. Huu ni muda wako ambao mtumishi wako yuko tayari. Huu ni muda wako wa kusema na kanisa. Huu ni muda wako wa kutumie kitofauti mtumishi wako. Tunahitaji tukule kutoka kwako, tunahitaji tunywe kutoka kwako, tunahitaji useme na kanisa. Sema na kanisa muda huu Bwana, sema na mioyo yako, sema na walio wako, sema na mahitaji, sema na wagonjwa, sema na kila kitu. Tunahitaji useme na kanisa siku ya leo. Mtumishi wako ni mikononi mwako, unamjua na unamtambua. Yeye ni mwanadamu, lakini tayari umempaka mafuta. Ninahitaji siku ya leo mutumie kitofauti, mutumie kitofauti, mutumie kitofauti, mutumie kitofauti. Atakapofungua kinywa chake, tusimuone yeye, tukuone Mungu mzima ukisema na kanisa. Tunahitaji kuone katika neno lako, tunahitaji muujiza, tunakuhitaji Bwana, ubadilishe majina ya walio wako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, unatosha tena unaendelea. Tunacholaani mahali hapo katika neno lako, Giza, mamlaka za kuzimu, ulimwengu wa kishetani, ulimwengu wa kichaa, katika jina la Yesu tunaviteka nyara visiwe na mamlaka ya bendera ya ushindi pekee. Tunahitaji tukuone katika neno lako. Asante kwa sababu utamtumia, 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 utamtumia. Yes, makofi mengi kwa Yesu.
Amen. Amen. Umutwe w'ijambo
Kichwa cha neno:
nawise ni Imana ikugirire ubuntu
Mungu akuneemie kwa kujua vizuri Kristo.
bwo kumenya neza Kristo. Imana ikugirire ubuntu
Mungu akufanyie neema
bwo kumenya neza Kristo.
kumjua vizuri Kristo.
Ndavuga ni Imana ikugirire ubuntu
Nasema Mungu akuneemie
bwo kumenya neza Kristo.
kumfahamu Kristo.
Amen. Haleluya. Hari impamvu yo kumenyana na Kristo.
Kuna sababu ya kuona Kristo, kuna faida ya kuona Kristo, lakini kumfahamu vizuri.
Hari inyungu yo kumenyana na Kristo. Ariko ukamumenya neza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pawulo aravuga ngo ndamumenye,
Paulo anasema nimfahamu,
menye n'ubushobozi.
nifahamu hata nguvu zake.
Haleluya.
Amen.
Ngo ndamumenye, menye n'ubushobozi n'ukuzuka kwiwe
Nimjue, fahamu na uwezo wake, basi kwa ufufuo wake,
n'ugufatanya nawe imibabaro yiwe,
na kushirikiana naye kwa huzuni yake,
ngo nshushanye n'urupfu rwiwe, ngo kumbure
nifanane na kifo chake, itawezekana
nshike ku kuzuka kw'abapfuye.
nifike kwa ufufuo wa waliokufa.
Dushobora kukubwira amajambo
Ni niseme maneno haya ambayo inaoza hii bila kumfahamu.
akwikira uku utamuzi. Haleluya.
Amen.
Imana ikugirire ubuntu bwera.
Sasa Mungu akujalie ndugu zangu, labda umemfahamu, lakini kuna mahali hujamjua vizuri.
Kuko uramuzi, ariko nawe utaramumenya neza. Haleluya.
Amen.
Reka babwire wowe babwira ndamuzi,
Ninayowasema namfahamu,
ariko n'ubu ndashaka kongera kumumenya kandi.
ninataka kumfahamu mara tena, ninataka kufahamu mara tena, nimjue pande zote.
Ndashaka kongera kumenya neza, ndamumenye impande zose. Haleluya.
Amen.
Ndamumenyere mu mibabaro yiwe, ndamumenyere mu rupfu rwiwe, ndamumenyere mu bugingo, ndamumenyere no mu kuzuka.
Nimfahamu kwa huzuni yake, nimjue hata kwa kifo chake, nimfahamu hata katika uzima, nimfahamu hata kwa ufufuo.
Haleluya.
Amen.
Yesu nashimwe.
Amen.
Hari igihe tumenya umuntu,
Kuna wakati tunamfahamu mtu, tunamjua upande mmoja.
ariko tukamenya uruhande rumwe. Reka dufate akarorero gasanzwe.
Basi kwa mfano kawaida,
Umusore n'inkumi ntibapfa kubana gusa atari ikintu Imana yikoreye yonyine.
kijana na msichana hawaishi tu hivyo, isipokuwa kitu ambacho Mungu atakitendea peke yake.
Hari igihe Imana igutegeka wowe kubana.
Kuna wakati Mungu anakuamrisha mtu ambaye mtaishi naye.
Imana ikakuzanira umuntu ati uyu mugomba kugira ubugeni mu mukabara.
Mungu anakuletea mtu huyu afanye harusi na kwa wiki mbili hiyo harusi inatendeka.
Imana ni Imana.
Sasa Mungu ni Mungu.
Ishobora kugira fiançailles y'indwi imwe,
Utakuwa kwa wiki moja, wiki wa pili unafanya harusi.
indwi ya kabiri ukagira ubukwe. Kubera yo yakuzaniye umugeni, niyo yakuzaniye umugabo.
Yesu alimletea bi harusi na ndiye ameletea mume.
Kandi ntushobora kwanga kubikora uzogirana amahoro n'Imana,
Na huwezi ukataa kutenda hayo, na kama utakuwa na amani ya Mungu
cyangwa ngo uzogire urugo rurama.
ama uwe na ua ya milele.
Ariko benshi muri twe, mbere yo twubaka ingo zacu, tubanza kurondera uwo twubaka,
Lakini wengi wetu mbele ya kujenga nyumba zetu tunaotafuta basi atakayekuwa msaidizi, tunataka kumfahamu, tunauliza hata wazazi wake kina nani, tunauliza tabia zake,
tugashaka kumumenya, tukabaza ababyeyi biwe baribo, tukabaza ingeso ziwe, tukamenya uko ameze, tukamenya ibigumbagumba vyiwe.
tunajua jinsi alivyo na kujua jinsi hisia yake ilivyo.
Haleluya!
Amen.
Umuntu aba agira ngo bibe bikunde, uwo mugambi wo kubaka
Mtu kusema basi iwezekane, basi sio mpango wa kujenga uwe mzuri.
ube mwiza. Haleluya!
Amen.
Yesu nashimwe.
Amen.
Atari Imana yakumenyeye uko wubaka,
Bila Mungu kujua yule anayemtenda pamoja,
yo gutegeka mu bimwe ngo mwubakane,
anaweza kuamrisha kwa mmoja, basi tujenge pamoja.
abandi turarondera.
Yesu nashimwe.
Amen.
Iyo ari ikintu ukeneye mu buzima bwawe,
Kama kuna kitu unahitaji katika maisha yako,
umuntu runaka ashobora kuguha,
mtu fulani anaweza kukupatia, unatamani kujuana naye,
urifuza kumenya nawe, uca ushaka abantu bazinanye
unatamani watu ambao wanajuana ili wapate kusaidia jinsi na wewe utafahamu pamoja naye.
kugira ngo bagufashe ingene nawe mwomenya. Haleluya!
Amen.
Ushobora kuva hano ugende ngo ubwiza kanaka ngo uragiye ngo tende nako ngo ndagukeneye.
Huwezi toka hapa ukienda kusema tajiri fulani ninakuhitaji,
Nanjye nsanzwe ndandaza utuntu duke,
na mimi nina uchuuzi kidogo,
ariko ndashaka kugira ngo ndabe ko nogera ku mutahe munini.
lakini ninafahamu, nataka nifahamu kuwa na mtaji.
Urarondera umuntu agutwara
Unatafuta mtu ambaye atakufikisha huko, anakwambia wewe ni kina nani, na yeye atamani kuwa wewe ni nani, na kwamba wewe ni mwaminifu.
akakubwira uwo uriwe, nawe agashaka kumenya uwo uriwe. Uri uwizigirwa ko yaguha ideni ry'ibidandazwa utazomwiba,
Alikupatia deni ya biashara, usimuibe.
kuko hariho abantu babayeho gutyo, akavuga amabara y'impuzu
Kuna watu wanaishi hivyo, anapatia baroti za nguo na pia kupatia pesa hata moja, wewe unaenda kuuzisha huko, kulingana pesa ni kama mtoto kuletea, unakuletea pesa zake, na wewe peke yako unapata faida, unaishi hivyo.
adaguhamagara n'umuhaye, wowe ukagenda kudandaza kandi ukagenda amahera uzomuzanira, ukamuzanira amahera yiwe, kandi nawe ukaronka inyungu yawe, ukabaho. Yesu nashimwe kuko dushaka kumenya.
Amen. Hiyo ni kutaka kufahamu.
Haleluya!
Amen.
Paulo aratwibutsa ngo ndamumenye, menye n'ubushobozi n'ukuzuka kwiwe.
Paulo anatukumbusha eti nimfahamu, nijue na nguvu zake na ufufuo wake.
Tumenye ibyo, reka dufate ibyo bintu.
Tutashika kwa mambo hayo mawili.
Haleluya!
Amen.
Igituma tuvuga mumenye,
Sababu anasema nimfahamu.
kuko hariho igihe atigeze kumenya,
Kuna wakati hakufahamu, kuna wakati ufahamu tu dini.
hari igihe yamenye idini, idini rikamutuma akagenda gukora ibintu,
Dini ya mtume aje kufanya kazi mahala,
kandi agakora ibintu yumva ko ariko anezerewe, ariko arakorera Imana,
na anafanya vitu anafurahia, anaona kama anamtumikia Mungu, anakiwa akitumikia ni dini tu.
ariko arakorera idini. Haleluya!
Amen.
Aratahura, arasenga ngo ndamumenye.
Basi hiyo unapata kuelewa na akaja maombi, eti nimfahamu juu kidogo, ati ile ambayo ilikuwa ni faida imekuwa kama upumbavu tu.
Yesu gato aravuga ngo ibyambere inyungu arabibona nk'ubuhombe. Hari ibintu twaheze,
Kuna vitu ambavyo tumeviacha, kuna marafiki ambao tumewaacha, tena walikuwa kutusaidia.
hariho abagenzi twaheze, kandi baradufasha, hari imiryango twaheze kandi yaradufasha, ariko twasanze bidashoboka ko tubandanya urugendo tutabashyize ku ruhande.
Kuna jamii ambayo tumeiacha na ilikuwa msaada kwetu, lakini tulijikuta haiwezekani tuendelee safari bila kuanzia kando.
Hari inshuti twaheze,
Kuna sasa kwa mtu ambaye tumewaacha na marafiki ambao tumewaacha, kuna vitu tumeviacha, uwezekano tuendelee safari, tumjue na tumfahamu, na Yesu tumjue, na tutumike na yeye.
hariho abagenzi twaheze, hari ibintu twaheze. Ntabwo bikunze tubandanye urugendo tumenye, tumenye, hanyuma nawe tumenye, hanyuma dukorane nawe. Haleluya!
Amen, amen, amen.
Yesu nashimwe cyane. Reka badusomere.
Watakusomea
Hari icyo twebwe dusabwa
kuna kitu katika tufahamu, wale ambao wanajua kwamba tumemfahamu Kristo,
abibaza ko twamenye Yesu, hari icyo tugomba kumenyesha abandi.
kuna kitu cha kujulisha wengine.
Yesu nashimwe.
Amen.
Hariya wigwa,
Kule mahala unashinda huko ambao unasomea, huko unatumikia katika marafiki zako.
hariya wiga, hariya ukorera, hariya bagenzi bacu. Reka badusomere ubutumwa bwiza bwa Yohana
Watakusomea Injili ya Yohana sura yake 17
igice cya 17, basome umurongo wa 3 gusa.
kwa mstari wa 3.
Ubutumwa bwiza Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana 17, umurongo wa 3 gusa.
Yohana 17 mstari wa 3.
Handitswe ngo: "Ubu ni bwo bugingo budashira, ko bamenye wewe Imana yonyene y'ukuri, n'uwo watumye, Yesu Kristo. Amen."
Amen.
Amen, amen.
Ubu ni bwo bugingo budashira,
Ndiyo uzima wa milele,
ko bamenye uko bamenya wewe, bakumenye wewe, bakumenye wewe Data, hamwe n'uwo watumye Kristo.
kwa kuwa wamekujua wewe, wakufahamu wewe, wakufahamu wewe Baba pamoja na yule Kristo, tunatumika kwa badala ya Kristo.
Twe dukora mu gishingo cya Kristo. Yesu ashimwe.
Amen.
Byakabaye abaririmbyi
Kuna kitu ambacho namalizia
kabaye icyemezo
ambaye katika iliamrisha kwa neno hili Mungu alitenda katika moyo wangu.
cy'ijambo Imana cyo mu mutima wawe. Reka bari baganiriza gakantu gatoya kumenya kakandi kantu bakumvise mu bakumenye
Nisaidie kidogo. Lakini kidogo kufahamu ile ya kumalizia.
Kuvaho namenyera Yesu ndamaramaza.
Tangu ajuliane na Yesu, yeye hajawaibisha kamwe.
Yesu nashimwe.
Amen.
Niba rero kumaramaza,
Kama tunaweza kuwa amekuaibisha, Yesu hakukuaibisha.
Yesu ntamaramaza. Niba rero baguhemukiye, Yesu ntabahemuka.
Kama tulikuwa tunamtendea vibaya, Yesu atende vibaya.
Haleluya.
Amen.
Abamenye na Yesu yabahinduye izina.
Waliojuana na Kristo hakuwabadilisha, alibadilisha jina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abamenye na Yesu, abamenye na Yesu yabahinduye amazina.
Wale waliofahamu Kristo, wale waliojuana na Kristo, aliwabadilisha majina.
Haleluya.
Amen.
Nabo bamuhindura amazina.
Nao wakamwongezea majina.
Bakoze Yesu.
Alisema ni Yesu tu.
Ariko agize gutya arabisezerano, abona irarashika,
Alipotazama hivi, akapata ahadi, akaona hiyo inatimia, akaanza kuimba.
asararirimba. Yitwa Ntihemuka, iyo niyo Mana yanjye, yitwa Ntihemuka, iyo niyo Mana yanjye. Yamuhemukiye.
Basi hakumwaibisha ule ambaye ameimba, hakumwaibisha.
Ujya yaririmbye ntiyamuhemukiye. Haleluya.
Amen.
Ubundi biragorana.
Utakuta mwingine alikuwa na matatizo, anakosa uzazi,
Kubyara barukura, asigara imyaka 100,
anakuwa hata na miaka 100,
umugore w'imyaka 90, umugore w'imyaka 90.
mke ambaye ana miaka 90,
Mugabo isezerano yamuhaye ararishitsa,
ahadi aliyompa basi hiyo ikatimia, basi akazaa mtoto.
arabyara umwana. Haleluya.
Amen.
Sara yararirimba.
Sara ameimba.
Yitwa Nteturuye, iyo niyo Mana yanjye, yitwa Nteturuye. None ntiyamuteguye. Imana yabwiye ngo azobyara.
Mungu alimwambia utazaa mtoto.
Mugabo nawe nyine aragera igihe biraba.
Ilifika wakati basi akakata tumaini, matumaini ikaisha.
Ibyizigiro birahera. Azana umugore akaba ariyo umugabo.
Basi akaleta kijakazi akapatia mume.
Mugabo kubera yuko uyu mugabo ari umwizigirwa, yamumenye umwizigirwa, arabyara umwana, aramutegura.
Kwa mwanaume mwaminifu, akasema ni kufahamu mwaminifu, basi akatoa mtoto, basi hakumwaibisha.
Sara nawe ashyira umwana ku mugongo.
Sara akatia mtoto mgongoni.
Haleluya!
Amen.
Sara ashyira umwana ku mugongo.
Sara akatia mtoto mgongoni, nasema kama yeye haaibishi,
Cyangwa kwitwa Nteturuye. Abandi barahemuka guhemuka.
wengine wamekuaibisha, lakini Mungu akupatia mtoto, nasema anatenda mema, yeye anaweza, yeye anasikia.
Mugabo Imana ishyira umwana, iramugirira neza, irashoboye, irumva. Niba wowe warasezeye ntibikunde,
Kama wewe uliomba haikuwezekana, Mungu sasa anasikia, na mimi amenisikia.
Kristo ko yumva, nanjye yaranyumvise. Haleluya!
Amen.
Tugende tumenyeshe abantu
Basi tujulishe wanadamu wafahamu vema, hii ndiyo uzima wa milele.
ko bamenya ubu ni bwo bugingo budashira. Hariho rero impamvu yo kumenya Kristo.
Kuna sababu ya kufahamu Kristo.
Icya mbere ni bwo bugingo budashira.
Kwanza ni uzima wa milele.
Kumenya Kristo ni bwo bugingo budashira.
Kumfahamu Kristo basi ni uzima wa milele.
Niba utazi Kristo, nta bugingo budashira
Kama utafahamu Kristo hutapata uzima wa milele.
N'abandi bakora abantu bahakana,
Kwa wale wanamkana Kristo
nta bugingo budashira bazogira,
hawatapata uzima wa milele, kwa kuwa hawafahamu kumfahamu.
kubera yuko ntibabuzi kumenya. Haleluya!
Amen.
Muri ndetse kumenya n'umugisha.
Biblia akisema kumfahamu ni baraka.
Ukugira n'umugisha, kukumenya ni kwicuzwa. Haleluya!
Amen.
Yesu biramenya kumenya.
Amen, amen. Ila inawezekana upate kumjua.
Haleluya!
Amen.
Kumenye, kumenyesha abandi, babwire yuko kutamumenya,
Kumfahamu, mfahamishe wengine. Basi waambia kwamba kama kutokumjua, kutokumfahamu, mambo yako kwisha.
utamuzi, ibyawe ariko abamumenye bakabamenya ni bwo bugingo budashira.
Lakini waliofahamu wakamjua, ndiyo maisha ya milele.
Haleluya!
Amen.
Yesu nashimwe.
Amina.
Reka badusomere ikindi gituma tugomba kumenya Kristo.
Wakusomea Kiingereza tufahamishe tukio kitu.
Reka ubutumwa bwiza bwanditswe na ubutumwa bwiza bwa Yohana
Injili ya Yohana mstari wake ni 11
11, somera umurongo wa 25.
mstari wa 25.
Hari ikindi gikomeye.
Na kingine kizito,
Icya mbere ni ukumenya ni bwo bugingo budashira.
mfahamu ni uzima wa milele.
Twumve icya kabiri, 11, 25.
Haranditswe ngo: Yesu aramubwira ati: "Ni jewe kuzuka n'ubugingo.
Aha. Ehe.
Unyizera n'iyo yoba yarapfuye azobaho. Amen.
Haleluya.
Amen.
Barakubwira ngo ni jewe kuzuka
Asema mimi ufufuo na uzima.
n'ubugingo. Basokuru kera barizigiye ko bazozuka,
Kina baba hapo zamani waliamini kwamba watafufuka.
kandi bariyo mu isezerano rya kera
Wale wa katika Agano la Kale waliamini watafufuka.
bakwizeye bazozuka, ariko mu isezerano rishasha batizeye Yesu ntibazozuka.
Katika Agano Jipya ambao kuamini Yesu Kristo hawatafufuka.
Niko kuzuka, kumenya niko kuzuka.
Hiyo ndio ufufuo. Ufahamu ndio ufufuo.
Iyo bagukakizwa ugakora ibikorwa by'Imana, ukaza gusenga amasaha yazo kuza gusengera, ariko ukaba utamuzi,
Basi kama unaokoka, kufanya kazi za Mungu, unakuja kuomba, kazi za kuabudu, hiyo unafahamu. Lakini kama hujafahamu,
ukora ibishoboka kumenya.
fanya jinsi iwezekanavyo upate kumfahamu.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Reka dusome irindi jambo kugira gatatu.
Tutasoma neno lingine. Tatu, unapofahamu vizuri na wewe peke yako unafahamu.
Iyo umenye Yesu nawe wimenya, Yesu ashimwe.
Amen.
Nta muntu yizi hano, nta muntu yizi ngaha atari Yesu akwishurire neza.
Hakuna mtu ajifahamu hapo. Kwa Kristo basi akujifunulie.
Reka dusome, turasoma Matayo 16,
Tutasoma Mathayo 16.
umurongo wa 16, igice cya 16, 13 na 18.
Matayo igice cyaho ca 16 guhera ku murongo wa 13 gushika ku wa 18.
Turajana.
Yesu aja mu misozi ihera i Kayisariya mu bwa Filipo, abaza abigishwa biwe ati: "Abantu bagira ngo Umwana w'umuntu ni nde?" Nabo bati: "Bamwe bagira ngo uri Yohana Umubatiza, abandi uri Eliya, abandi uri Yeremiya, canke umwe mu bavugishwa n'Imana." Arababaza ati: "Ariko mweho mugira ngo ndi nde?"
Wewe kugira ngo ninde?
Simoni Petero aramwishura ati: "Uri Kristo, Umwana w'Imana nzima." Yesu aramwishura ati: "Uri umuhirwe."
Umviriza, subiramo abantu Yesu.
Yesu aramwishura ati: "Uri umuhirwe, Simoni mwene Yona, kuko atari inyama n'amaraso yabiguhishuriye, ariko ni Data wo mw'ijuru.
Yego. Ubisezerano. Angahe?
Nanje ndakubwira yuko uri Petero,
Agara. Nanjye ndakubwira kuri Petero.
kandi kuri urwo rutare nzokubakako ishengero ryanje,
Kandi kuri urwo rutare nzokora kw'ishengero ryanjye.
kandi amarembo y'ikuzimu ntazorishobora."
Aha. Yesu ashimwe.
Amen.
Yari azi ko Simoni Petero,
Petro anajua kama yeye ni Simoni Petro.
ariko ntiyari azi ko ari urutare Kristo azokubakako.
Hakujua kama ni mwana ambao Kristo atajenga juu yake.
Nawe nakuzi kuvuga w'ejo, nawe nakuzi kugira neza w'ejo, nawe uzi kubwiza kuba w'ejo.
Na wewe hujui kama wewe ni muumini wa kesho. Na wewe hujui mema wa kesho. Hajua kama kesho kwa tajiri.
Uzi ko muri bano bana bawe harimo abashikiranganji,
Kwa watoto wako utakutana kuna mawaziri.
uzi ko muri bano bana harimo abasirikare bakomeye,
Haujui kama kwa watoto wako kuna askari jeshi wa hali ya juu.
bamwe abasirikare muri kino gihugu.
Watakuwa wa askari jeshi wa nchi hii.
Uzi ko muri bariya bana bawe harimo ababwizatunga bakomeye.
Alikuwa watoto wako watakuwa matajiri wa ajabu.
Nicyo gituma hari inyungu yo kumenya Kristo, ukamumenya neza, hanyuma nawe akakwimenyesha, akakubwira n'abana bacu, abana bacu icyo bari, icyo bazoba.
Ndiyo sababu kuna faida ya kumfahamu Kristo, kumfahamu tena vizuri, naye pia kujulisha. Anasema hata watoto wenu, watoto wenu kile ambacho watakuwa.
Yesu ashimwe.
Amen.
Urumva inyungu yo kugira Kristo.
Unasikia ile faida ya kupokea Kristo.
Petero yaragenda gusa ari kumwe na Kristo.
Petro pekee yake ametembea, alikuwa na Kristo.
Hariyo abantu batamenye Kristo, bavuga ngo ni Eliya, abandi ibindi, ntabwo bamumenye.
Kuna watu wakumfahamu Kristo, wanasema ni pamoja ni Elia, wengine wanasema mambo mengine, hawakumfahamu.
Yesu ashimwe.
Amen.
Rero kuri ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana ririvuze neza,
Mimi napenda neno la Mungu. Neno la Mungu linajaza vizuri, kuna faida ya kumfahamu Kristo, kumsomea vizuri.
hari inyungu yo kumenya Kristo, ukamwegera neza. Haleluya!
Amen.
No mu mibabaro yawe ukamenya ko nawe yababaye, naho ushika ku rupfu, abari bari hano barakuye
Hata katika shida zako ujue na yeye ameumizwa, hata katika kwenye kifo. Watu ambao walikuwa hapa jana wanayakumbuka.
umuvugabutumwa yaragushingiye
Mhubiri hapa amekushuhudia.
aho urupfu rwadutse mu bana bawe
Wakati wa kifo inanuka katika watoto wako ajili ya njaa, njaa kwa siku 5, unaingia ndani ya nyumba, unasikia watu wote wananuka, wanataka kufa.
kubera inzara, inzara y'isuka, kwinjira mu nzu ukumva abana baranuka, bagiye gupfa.
Kupata kumsogelea, kumfahamu vizuri.
Umumenye, nimba umuntu adashaka KUMENYA,
Kama mtu akukujulisha kama mambo mengine, utakuta mambo ya pili, utie kando, utie kando, endelea tafuta Kristo.
ariko yakubwira ibindi, akuzaniye iby'umubiri, uzoruhuke, wigizeyo, urondere Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Abantu benshi barize kaminuza,
Watu wengi wanasoma chuo kikuu,
barigisha, bariga, ariko kwigisha abandi no kuvura.
wanasoma kurusha wengine, basi hata kwa uganga.
Hariya muri kaminuza hariyo abaporofeseri bigisha ibintu bikomeye,
Huko kwenye chuo kikuu kuna walimu wanafundisha mambo mazito, kwa kuwa hawana Kristo ndani yao,
ariko kubera Kristo nawe bafite, arabigisha ingaruka z'itabi,
basi anawafahamisha matokeo ya sigara, matokeo mabaya.
ingaruka mbi, kandi no kuri kariya kantu handitse ko ari urupfu.
Hata kwa ile kitabu chake inaandikwa kama ni kifo.
Uzose muzokora agakaratu kandi muzobibona.
Soma vizuri hayo utayaona.
Mugabo iyo ubwenge bwose afite,
Na hakika anayo,
amakaminuza yisumbuye yo muri Amerika,
amesoma chuo kikuu la tayari huko na Marekani.
ariko kubabwira yuko itabi ryica,
Alipomaliza kuona kwamba sigara inaua, wakienda kwenye likizo pale, anasimama kwenye mlango, anaanza kuvuta sigara, anavuta sigara, anavuta moshi.
bagiye mu karuhuko, agahagarara ku muryango, agaca agakwega, agaca agakwega, agaca Yesu ashimwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ariko abamumenye,
Lakini waliofahamu Kristo,
abahinga bavuga ko kwera itabi bitoroshe.
wajuzi wanasema kuacha sigara si rahisi,
Bisaba ko ugira kwihangana,
inabidi uwe na uvumilivu.
ugahera uno munsi, iminsi 3 igahera, ukanga kandi ugasubira, ariko ugasubiza muri wewe.
Unaacha leo, siku tatu zinaisha, unakataa tena unaongeza, lakini tena jambo ndani yako.
Ariko baracyakora guhera itabi.
Nilikuwa nazungumzia mtu ambaye ameshindwa kuacha sigara.
Tugabwira abantu bakagusengera,
Ambia watu wapate kuombea, hata tujue kuwa kuombea.
abakozi b'Imana bagusengere, itabi rikuve, kuko ririca nta myaka umara, amaha arasha,
Sigara itoke ndani yako, inaua, hutamaliza miaka labda mapafu inaungua, basi inatoboka, basi ni baadaye unakufa na siku zitaenea.
agaca atoboka, ugacupa, ukagaragara. Ariko bisaba kusaba amasengesho,
Inabidi basi uombe maombi,
kuko hari igihe kwisengera bidakunda.
utakuta kuomba haiwezekani.
Egera abakumenye, egera abakozi b'Imana, umutwaro ufashe wowe inzoga zananiye.
Sogelea mtu unamfahamu, sogelea watumishi wa Mungu, basi wapatie mzigo wakusaidie wewe ambaye pombe kushinda.
Haleluya.
Amen.
Na hatari ibyizigiro
Basi kunayo matumaini leo, uje tukuombee.
uyu munsi tugusengere, hanyuma turashobora n'amasengesho tuvugana n'umukozi w'Imana kugira ngo naho naje mu bandi
Baadaye tutakuwa na mambo mengine, uzungumze na mtumishi wa Mungu, ingawa aliyekuta miongoni mwa wengine, kama mtumishi wa Mungu alivyosema,
umukozi w'Imana yakuvuze, ndakeneye amasengesho y'umwihariko.
nahitaji maombi rasmi.
Yaragerageje guheba kenshi, ariko usanga yasubiye kuborerwa,
Nilijaribu kuacha mara nyingi, lakini jikuta tena kwa mlevi, kwa kuwa pombe zinaua.
kuko inzoga ushobora gushika ku masezerano, ushobora KUMENYA Kristo neza hakiriho ibigusama,
Huwezi kufika katika agano, huwezi kumfahamu Kristo vizuri ukiwa kuna vitu vya kukuvalisha, vitu vinavyosababisha wewe upate unakuwa na dhambi, pakiwa na vitu vya kujinyonga,
hakiri ibigucura, hakiri ibituma wiyahura, kuko izo nzoga nizo kandi bituma wiyahura.
basi pombe hizo za sigara zinasababisha wewe kujinyonga.
Imana ishimwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakumenya Imana ikiri imbere.
Ni kufahamu. Sasa Mungu akusaidie pata kufahamu.
Umenye Kristo uwo ari we.
Ufahamu Kristo ni nani?
Haleluya.
Amen.
Ntumenyere kunezero gusa, ariko umenye ko mu mibabaro nawe yarabaye, no kubambwa.
Usimjue katika furaha tu, umfahamu katika huzuni, naye pia ameumizwa na pia akasulubishwa.
Haleluya.
Amen.
Reka tujye ku musaraba, badusomere.
Tungali msalabani, watakusomea.
Badusomere Luka 23,
Watakusomea Luka mstari wa 23,
42 na 43.
42 na 43.
Luka 23, 42 na 43.
Luka 23, 42 na 23 na 43.
Haranditswe ngo: Kandi aravuga ati: "Urahava uze unyibuke Yesu, aho uzozira mu bwami bwawe." Aramwishyura ati: "Ndakubwira ukuri, uyu munsi urabana nanje muri paradizo."
Amen. Yesu ashimwe.
Amen.
Igituma cyari ku musaraba na Kristo, babambwe hamwe umwe ku musaraba wiwe.
Wizi alikuwa msalabani na Kristo, wakisulubishwa pamoja, kubeba msalaba wake.
Kimwe mu bituma icyaha uwo ari we.
Mmoja kwa uwizi akujua yeye ni nani.
Imana idufashe bene data.
Mungu atusaidie ndugu zangu.
Imana idufashe tumenye Kristo
Mungu atusaidie Basi tufahamu Kristo ndugu zangu.
Agakiza kari kari ku musaraba,
Wokovu ulikuwa msalabani, baadaye umoja wao wakatambua, umoja akatambua.
ariko kumwe natwe kumwe natwe yamenye. Imana idufashe.
Amen.
Agakiza kari kumwe natwe.
Wokovu uko pamoja na sisi.
Agakiza bariko barakubwiza n'umurango.
Wokovu tunaambiwa usiku kwa mchana.
Uyu munsi tugira Imana.
Leo sasa tuna Mungu.
Abavuga Kristo n'ibitwaro bwuka.
Watu ambao wanamtaja Kristo hawauawi katika nchi yetu.
Mu bindi bihugu uvuze Kristo urapfa.
Kwa nchi zingine tunapomtaja Kristo, huyo maisha yako yanaangamizwa.
Kera agakiza ni cyiza.
Zamani ule wokovu ulipotokea katika nchi ya Burundi, utauliza watumishi wa Mungu, utauliza watumishi wetu.
Muri iki gihugu cy'Uburundi, uzobaza abakozi b'Imana bababwira uzobaza kugira baragenda gusenga bagafungwa,
Walikuwa wakienda kuabudu Mungu na wanafungwa, wanapigwa kifimbo, fimbo za ukoloni, na pia tena wanaomba tena.
bakabafite inkoni, kandi bakubakoroni bakabaririmba bagasenga, hariya basenga amasengero,
Walikuwa wakiwa makanisa, wanakwenda huko porini, wanaanza kuomba.
bagenda mu gashyamba bagasenga, abantu b'abanyamahanga bakabarumvira,
Basi watu wakuwa wakaza, basi wanawasikia watu wanakaza chini, wanapigwa fimbo, wanafungwa.
bagaca babicarika, bagakubitwa inkoni, bagafungwa. Ariko uno munsi agakiza karatwegera.
Lakini leo wokovu ni karibu na sisi.
Mu Burundi bwacu twashyize Imana imbere.
Hapa Burundi walitia Mungu mbele.
Uriko urasenga ntabwo bagufata.
Unapoomba kuna kuadhibu.
Yesu ashimwe, Yesu ashimwe.
Amen. Amen.
Imana ihezagire abategetsi bacu.
Sasa Mungu abariki viongozi wetu.
Imana ihezagire abategetsi bacu.
Mungu abariki
Imana ihezagire abategetsi bacu.
Mungu abariki sana viongozi wetu.
Hakuna amina.
Na amen jambo.
None umuntu baguhinduka bakavuga
Je, watu wakigeuka wanasema usiweze kuabudu? Unasema amina kubwa. Amen.
Ntabwo umuntu wena
Hamyaoni sijui.
nigeze kujya mu gihugu cya Sudani, iyo haruguru, yo hejuru haruguru Khartoum, amakanisa yarugaye.
Nienda huko Sudani. Sudani ya juu. Khartoum. Kanisa zote zimefungwa.
Mwiheze munasenga bakubita,
Ukianza kwa maombi utapigwa fimbo.
bagaca bakuboha.
Na unafungwa kamba.
Yesu ashimwe, Yesu ashimwe.
Amen. Amen.
Ariko bwana umwaridegemvya.
Na hapa unahubiri kuwa huru.
Yesu yarashoboza bikacamwo.
Yesu aliwezesha na mambo yake kupitia.
Kandi niyo magana atambuka n'inywera amazi kugarira. Niyo magana agenda anywa amazi,
Nikitoka kwenda kunywa maji, nikija hata ugali na soda, baadaye nilale tu.
kandi n'agapara n'akaronka, hanyuma n'iryamye, ejo tugenda mu bikorwa.
Kesho tena tunakuja kwenye kazi.
Ariko hariyo ahantu umuntu aza kuvuga ubutumwa uno munsi,
Kuna mahala ukienda kuhubiri leo,
aza kurara yigeje mu butaka,
unapita na vijana huko mbali, huko mbali kwenye mfereji,
inyuma mu misenyi yo bikorwa. Uzobaza umugabo witwa Gidiyoni,
utamuuliza Gideoni
yategurira ingano munsi,
alikuwa akitoa ngano huko chini, lakini sasa kwa leo.
ariko uno munsi. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe.
Amen. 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 Yesu apewe sifa ambaye amekutendea vema, na wewe amekutendea vema.
Yakugiriye nawe yakugiriye. Haleluya.
Amen.
Yesu nashimwe.
Amen.
Kimwe mu bituma kiratahura namwe muzonyibuke.
Kimoja kwa uwezi, basi huyu akaelewa. Eti tukumbuke.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Tuzonyibuke
Basi tutalikumbuka
ibikorwa yakoze mu mvura no ku zuba. Ubutuma
kazi alizotenda kwa mvua na kwa jua.
yari gusuma ashobora kuba yarica n'abantu, arashobora kuba yarabica, ariko ku munota wa nyuma kubera amenye Kristo, amenye uwo ari we, haleluya, nawe aritahura.
Yeye alikuwa ni mwizi kabisa, alikuwa tu watu anaweza kuwa ameshawaua, lakini kwa dakika ya mwisho kwa amemfahamu Kristo, amemfahamu yeye ni nani. Amen. Naye akajielewa, mimi katika uwezo kwa kweli, mimi niliuawa pande hii, nilifanya mabaya yote, lakini huyu ni mweupe.
Yaragize ukuri, jewe nakoze ibi, urubanza kuri jewe, ariko uyu Yesu yarera. Yesu arabyumvise, ati ubunyene ubunyene.
Yesu akasikia, akasema sasa hivi, sasa hivi ndio tatizo.
Haleluya. Turamenye,
Nimfahamu, tunamjenga tufahamu.
tugere ahantu bikomeye tukabura uwo dutabaza na nyirabya.
Unapofika mahali pazito, tunakwenda kusaidia, masomo ipo.
Ibibazo birahari. Abamenye Kristo nta mvugo zitari kubagira.
Wale mfahamu Kristo hawana usemi kusema hovyo.
Niba turi ku murongo w'iminsi twari,
Tukiwa kwa mstari wa bisi, hiyo haizuru kitu.
niba kubaja kuri makini tugashika hariya ane kuri mitere twari,
Tukitoka kwenye parking hapo kutoka kwenye mitere, hiyo haizuru kitu.
bisi niyaboneka turaja,
Bisi ikipatikana tunaenda,
nitaboneka turataha.
na kama haikuonekana tunaenda nyumbani.
None ko bisi yagiye kubura,
Mbona bisi zinakosekana?
ko nta na muntu yaye bisi?
Mbona hakuna mtu Mtaani.
Ndabona yamukuye yavuye mu nzira ngo byose bashika muhira.
Sijaona mtu anatoka njiani amekosa kitu kufika nyumbani.
Umuririmbyi umwe yamenye Kristo aravuga ngo Imana yaguhaye amaguru abatayagize wewe ubaye.
Mwimbaji mmoja kumjua Kristo akasema ya kwamba
Undi yavuze ngo nta
mwingine sema hana viatu,
none wowe ukamara ufite ubundi nawe makuru afite birafite,
wewe umesema huna viatu, mwingine sasa kama tu hana na kupata viatu, lakini kama una mguu unapokataa, basi shukuru Mungu.
ariko wowe ufite amaguru. Iyo byanze, shima Imana. Mwami Yesu, ndabona ko bisi reka rero ngiye kugenda naguhimbaza.
Bwana Yesu, naona sisi hakuna hivi sasa, nitakwenda kushuhudia.
Fata ibarabara Yesu Yesu wabishobora.
Unashika barabara, tembea, ndio unaimba tu.
Mwami Yesu ashimwe.
Yesu pewa sifa miaka 20 na ndio utafika kwa amani.
Afite imyaka 20 natwe shima Yesu, kuko tugomba kubana nawe mu mibabaro.
Basi shukuru Mungu. Inakupasa kuwa katika huzuni, kama ile wakati wa huzuni,
Nimba ari ibitaro byo kubabara, nimba ari tugomba gucamo kugira ngo Kristo abone abizera.
kama ile wakati wa kupitia kupita wale watu wake.
Gabanya amagambo, gabanya amagambo, gabanya amagambo, fata urugendo, fata urugendo, umenye urugendo rwawe umenye ko turiko turagenda tugana ku musaraba,
Punguza maneno, acha maneno, acha maneno, endelea safari, endelea safari. Ujue safari yako inaelekea wapi? Tunatembea tukielekea msalabani, inatubidi tupate kuvuka, inatupasa tuvuke, tuvuke bahari hiyo, basi ufariji wengine.
kandi tugomba kujabuka, tugomba kujabuka tukaja ku ruzi, tukaremesha abantu. Yesu ashimwe, haleluya. Mugabo we naho nawe ugenda nawe imodoka ziguma zigenda, haracyari
Lakini wewe unatembea na mguu, kuna gari zinapita tu, lakini sasa tunaona tumaini.
iyo hari
Mafuta ipo, nataka kuomba.
iyo tubaho none iyo abantu kandi bigenda mu
Kama kuna tayari unatembea barabarani, hiyo ingekata matumaini, lakini mimi sasa sitakata tamaa.
nta gutakaza icyizere, ariko kuzoba ntakaza icyizere kuko umwami nakurikiye umwami, umwami w'abagabo bambwiye, umwami w'abagabo bambwiye,
Bwana Yesu ambaye tumempata, yeye ni mfalme. Mfalme ambao wazee
umwami w'abantu
ni mfalme wa amani.
arashoboye, arahindura ibihe, arahindurira abantu ibihe, arahindura abantu amazina, ukamenya ukuri.
Yeye sasa anaweza, anageuza majira, anageuzia watu majira, anawageuzia majira. Unanifahamu wewe ni nani?
Yesu ashimwe, Yesu arashimwe.
Amen. Amen.
Mugabo abantu bakomeza cyangwa kurondera umwanya wo kurondera Kristo, kuko bamurondera umwete bazomuronka.
Watu wazito sana. Tafuta muda kumtafuta Kristo. Tunataka wale watataka bidii au watamuona.
Va mu majambo, genda mu muntu, rondera Kristo, irakubwira ibikwiye.
Toka katika maneno. Tembea katika neno yako. Tafuta Kristo. Mwambie kwa mimi inastahili nini?
Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, Yesu ashimwe.
Amen. Amen. Amen.
Hariho ibikwiye, arikubwira kwimenya uriwe, kugira ngo umenye ukwiye kugenda mu bihe nk'ibi.
Kuna watu ambao wanakupasa, unaweza kufahamu wewe kina nani, ujue jinsi ya kupata kutembea katika nyakati hizi, lakini sasa tufahamu vizuri, ujue kwamba ni Mungu, Mungu ambaye amejaribiwa, baadaye akamshinda.
Mugabo umumenye neza, umenye ko ari Imana yagerageje hanyuma aranesha, ahejeje aduhereza intsinzi.
Alipomaliza alipatia ushindi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yaragiye,
Alienda hadi kuzimu, aliingia kuzimu, akamnyang'anya funguo Ibilisi, basi akapatia nguvu kuzimu.
yaragiye mu kuzimu, anyaga imfunguzo, Satani aramuha ubushobozi kugira ngo abadayimoni bawe kwa jina la Yesu.
Ili na pepo itakapokuja nafungua kwa jina la Yesu. Na akabaki mtoto akikuwa ni kwa jina la Yesu, yote mambo yanaenda vizuri.
Umwana ntiyabwiye ngo iki mu izina rya Yesu byose bigende neza, nta kugora, mu izina rya Yesu bigende neza.
Lakini kutatiza ni jina la Yesu tu, mambo yanaenda vizuri.
Ndashaka rero
Nataka sasa tumfahamu, tumfahamu.
tumumenye twavuga
Faida tumesha kuiona.
umugabo umwe
Maneno mmoja wetu tutasomea siku moja nyuma, Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wajuzi wa maandiko,
tumubisubira inyuma, Abafarisayo n'Abasadukayo bari abahinga b'ibyanditswe, bari abanyabwenge bize amashuri menshi,
walikuwa wenye hekima, wamesoma masomo mengi.
ariko umunsi umwe, Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana 3:3 umurongo wa mbere n'uwa kabiri.
Lakini sasa siku moja niona Yohana 3 mstari wa 1 na 2.
Reka tubisome.
Soma.
Yohana 3:1-2.
Usikie vizuri.
Kandi ngo yari umukuru w'Abafarisayo.
Alikuwa sasa ni mkubwa wa Mafarisayo.
Hari umuntu mu Bafarisayo yitwa Nikodemu, yari umukuru wo mu Bayuda.
Eh, eh,
Uwo aza kuri we mw'ijoro, aramubwira ati: "Mwigisha, turazi yuko uri umwigisha wavuye ku Mana, kuko ata muntu ashobora gukora ibimenyetso nk'ivyo ukora, shitsi Imana iri kumwe na we."
eh, eh, eh.
Amen.
Amen.
Turazi ko uri umwigisha wavuye ku Mana.
Tunajua kwamba wewe ni mwalimu kutoka kwa Mungu.
Yaragiye kumwironderera,
Alienda kujitafutia,
yaramenye neza ko yavuye ku Mana.
alifahamu vizuri kwamba kutoka kwa Mungu.
Hanyuma Kristo akamubwira ibikwiye ibyo akwiye gukora.
Baada ya Kristo akamwambia mambo yanayopasa kutenda.
Nawe niba ukeneye kumenya icyo ukwiye gukora muri buno buzima,
Na wewe kama unataka kufahamu cha kufanya katika maisha yako, njoo tukuombee.
ugera ku. Wowe urashobora kwiyumvira ibintu ugasanga ntuko urabyumva neza,
Unaweza kufikiri vitu lakini usikia haufiki vizuri.
ugakora ikintu bikanga, ugafata inzira bikanga, ariko Kristo akubwiye ngo fata iyi nzira, nawe ugaca mu mahwa,
Unashika kitu kikataa, unapata njia ikakataa, lakini Kristo akasema shika njia hii, hata ukitaka katika miba utaendelea.
uzoreka. Ushobora kuba warafashe ingingo kenshi,
Utakuwa uliishi.
ushobora kuba warafashe ingingo kenshi,
Unaweza kuwa umejaribu mara nyingi, umeshika hatua mara nyingi, lakini ikakukataa.
ariko bikanga. Birakenewe ko dusenga, dusenga Imana kugira ngo igufashe, iguhishurire, umenye inzira ukwiye gufata.
Sasa inabidi basi tuombe, tuombe Mungu ili atusaidie, basi akufunulie, ujue njia ambayo utaifuata.
Petero amaze kubwirwa ko ari urutare rutazovamo ishengero,
Petro alikuwa kama yeye ni njia kwa jengo kanisa,
ntiyasubiye kugenda amagenda.
hakutembea hovyo.
Naho yari intumwa yaragifise mu mutima.
Ingawa alikuwa mtume, alikuwa ndani moyoni. Amen, amen.
Imana imaze kuguhishurira n'uriwe, kumenya inzira uyifata.
Mungu akikwambia wewe ni kina nani na wewe ni nani, shika njia hiyo, njia usishike.
My name is Ishimari. Izina
Ni kwa Chipai,
ryanjye nitwa Ishimari.
jina lake ni Chipai.
Mugabo iryo zina Imana yarinyibukije mu 2015.
Hiyo ndio jina Mungu alikumbusha kwa 2015.
Haheze imyaka ingahe? Imyaka 9.
Tunaishi miaka palisha miaka 9, lakini kwa miaka mingi
Ariko nari mfite imyaka myinshi. Yesu ashimwe. Nari mfite imyaka irenga 40.
nilikuwa na miaka kama 40,
Nari mfite imyaka irenga 40.
nilikuwa na miaka zaidi ya 40,
Ariko sinari bwarivuze ku izina ryanjye.
lakini nilikuwa sijalifikiri kwa jina langu.
Uyu munsi umwe mfata inzira kurondera ko n'abandi barondera.
Siku moja nashika njia kwenda kutafuta kama jinsi wengine wanatafutisha.
Nari gusanga ari akazi k'amafaranga menshi.
Nilisikia basi kuna kazi ya pesa nyingi
Mbona muri leta ndiko ndakora, mbona abantu bamera ariko kandi Yesu niwe yampaye kano kazi.
hapa kusaidia kuwatumikia, nikaona niko pesa ndogo, lakini Yesu ndiye alipatia kazi hii.
Yesu arandeka, ndagenda ndarondera akazi, dosiye ndazironka, ndaca amateka guca hose, ndarondera abanshigikira, barampa ibipapuro bya recommandation.
Yesu akaniacha, nikaenda kutafutisha kule, nikapata dosie zote, nikapita mahala pote, nikatafuta kuniunga mkono, wakanipa vikaratasi ya kusaidia kwenda huko.
Urazi baronera kugira umuntu jewe ndabona umunyamanyanga kumuha akazi.
Unaona general saini, huyu mtu kabisa tunamfahamu vizuri, mpeni kazi.
Urabyumva ibyo bintu?
Nasikia mambo haya.
Generali akubwira ati uyu mupeti rero nta musuma, mupe kazi.
General anapiga saini, anasema basi mtu mbele kazi.
Ubwo wanditse arama
Akanipatia recommendation.
ndagenda ndondera undi muntu w'impande y'umukuru w'igihugu,
Nikatoka mwingine mtu wa karibu na rais.
kuko hariho akantu nari narakoze kera mu kazi baramenya.
Kuna kitu zamani nilifanya kwa kazi, basi nikapata kujulikana.
Akazi yose yakoresha
Nikakitu Yesu alinitumia nako.
icyubahiro cy'Imana.
Heshima ni yako Bwana Yesu.
Rero nkoresheje akantu baravuga nti hasi kuba umuntu nk'uyu mu Burundi
Alikuta kitu akasema, je, unapeleka wapi kwa mtu kama huyo hapa Burundi?
ashobora guhagarika ibintu nk'ibi?
Akasimamisha kitu kama hii.
Izina ryanjye ndaramenye, biranga mwibanga,
Haiwezekani, na jina langu nikajulikana. Nikakuwa mtu wa juu kwa siri, wamoja wakanipinga, lakini jina ikabaki pale.
bamwe bararwanya, mugabo akazina kagumayo. Hageze nanjye rero nyakubahwa ndagenda akamuha akazi,
Basi ilifika wakati nimesema mimi nataka kitu cha kumsaidia.
wandike ko umuntu mwiza ntashobora gukora amanyanga amuha akazi.
Mwandie kama niko mtu mzuri kwa mambo mabaya.
Eba arandika wenyine aragasinya,
Alinyoosha peke yake basi akasaini.
ndagenda ndaza kutabara.
Nikatia kule wakatazama. Asikie kashia ya rais kule. Kashia kule kwa Ikulu. Wewe hamna shida.
Leta shimwe.
Amen, amen.
Ariko byagenze Imana irambwira ati kariya kazi uzakurondera iwawe.
Ndipo lala usiku nikasikia ndoto, nikasema ile kazi ndio itakuwa kwako.
Kandi ibyo ndiko barampisha amadamu ndabizi.
Na mimi sikuwa na kazi, nikiona napita pembeni.
Kenshi iyo nakwiyumvira utavuga.
Basi nikiona kitu basi tunapiga magoti.
Yesu ashimwe cyane. Nambwira ati kwaje, ariko nanjye ndavuga Imana, ariko nawe none ko bavuga ko ari jewe, ibibazo nabikora
Wakaniambia kazi si ya kwako, lakini tafuta Mungu aje kusema tupige kazi hii.
kugira ngo tugashikiye twageze kuja kwivuga imbere y'abashinga amateka.
Tukienda mbele ya mabunge, nikakwenda mbele ya mabunge, nikaleta
Nagenda imbere y'abashinga amateka, barazanira akamikoro, microphone.
Ntuzokora
Sema mambo yote pale. Nilipofika mbele hivi na hivi, hatubaki hivi.
Bateka
Mabunge unafanya nini? Nageuzia tena nakuta
tugasubira makumbe
ya watu wamechaguliwa na raia. Amen, amen. Hiyo akasema tukaambia haya tunatenda.
ibyo nababwiye ibyo nakoze
Dakika 5 zikaisha bila sijamaliza kuambia.
sawa
Sema mambo ni shwari kabisa.
turagenda barabikora, bagenda bagiye kubyiga muri uwo mugwi.
Basi nikaenda, wakaja kujifunza katika kundi hilo,
Gusa turagenda rero baraza ako kazi kazi tugakora.
tukaelekea mahala ambapo tufanye kazi hiyo.
Shite ibyo baraza bakora
Nilipofika huko wakaitazama,
abana arabona ko bari ba mbere mugabo shefu
unataka ulikuwa kwanza, lakini ngoja kidogo shehe aje
mugabo sinigeze ngenda gusaba ngo ndasezeye mu kazi.
lakini sikuomba tena kutoka kwenye kazi.
Abaswahili bavuze ngo kupata kujificha pesa zamani.
Abaswahili wavuga ngo kugira mushasha noti ya kera.
Rero bakabibwira
Nilikuwa nimeshaambia kwamba kazi ninayo.
kama milioni, kama milioni tena nenda ufi wari inshuro 30 ubona
Yema kazi ya mamilioni ilikuwa kama mara 30 kwa mshahara wa mshahara.
nari namaze kupanga neza mfite ingendo zo hanze kabiri mu mwaka,
Nilikuwa nikipata kwa wakati ule. Nimeshapanga vizuri. Nikiwa na safari mara pili kwa mwaka nje
mfite imodoka y'akazi n'imodoka y'umugore,
na gari ya kazi ya kwangu na mke wangu,
umugore n'abana bakora ku ishuri
na mke na watoto kwenda wakaenda shuleni, hakuna shida.
ku gitoro cya leta
Kwa mafuta ya serikali na nyumba ya serikali rujo kitu.
n'inzu ya leta atero ntabwo ari umwana urakoze.
Kasema Mungu asante kabisa.
Mu gitondo ndagenda rero ngiye gutangura akazi inama
Asubuhi sasa nikaenda kufika huko, naenda kuanzisha kazi. Basi baraza ikakusanyika, wakakosa jinsi ya kusema.
barabwira bavuga urubanza iza kuvamo kugira amaboko abiri
Ati baraza yatakayotokea huko pokea pokea yale, lakini malizia
ngo ibyo narangiza mugatwara kugira ngo ndabwire izina ryawe kugira ngo umenye neza.
nitaka kuleta jina langu ndio vizuri.
Burya abantu baraje baricaye ngaho barakoze wabaye uwa mbere
Wakakuja wakakaa pale, inatoka kutoka wa kwanza, basi tuwapongeza.
nari kibanza kimwe kandi wo kwahiganwa ngo yarasigaye umukenyezi wewe yasigaye
Ilikuwa ni nafasi moja, na mtu ambaye tunapigana naye alikuwa ni kina mama, naye pia ni mzee wa pointi kama 30.
kwinjira kwa maboko félicitations abantu babitoye
Tuingie mtano mkono, felicitation, wakanipa mkono kabisa, mambo ni shwari. Wakatia pale sasa,
mugabo rero ibyo navuze cyane maze kubona abantu bafite amaboko baza basohoka
lakini ilikuwa ni gari ya uwezo. Wakati naona watu wana mashaka na nini,
ndetse abapolisi bakanda
ndio komisioneri sasa
abapolisi
wa komisioneri wote,
ndagasohoka ngenda hanze ngenda mu mwami byari ndabyakira kandi ukabwira ndabyakira.
nikaenda nje, Bwana Yesu, ile mambo sema hiyo ninapokea, msaidie sisi napokea.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Ndaduka ubwo barakubwira ngo rero urumva
Basi hiyo kapanda anaambia sasa, unasikia kutoka wa kwanza tunajua, lakini tukitazama
warabaye uwa mbere, mugabo waravye turabaza hariya mu perezidanse, turabaza ahandi, usanga abagabo ni benshi bakora kino gikorwa.
tukauliza presidenti, tukauliza mahali pengine, tulijikuta wanaume ni wengi wanafanya kwa hiyo kazi.
Rero ikibanza gishobora kuba mu mukenyezi
Tulikutana sasa kwa nafasi hiyo ni akina mama.
yaba bishoboka ko umuhinzi umugore
Mbona wewe
araguze
basi
usanga miliyoni zavuye mu maboko yawe ukaba izina n'izina
milioni tatu zote kwa mwangu. Tukasema kweli hii hali sasa.
yaba
Ingekuwa vitu ya kitu imekuwa ningetafuta kitu, basi siku hiyo wamepigana kwa mwanamke, lakini wameniambia
baranyereka byose mu ntara ukuntu bimeze, usanga abakenyezi ni umwe
akaonyesha kote katika mikoa yote, nikawa kina mama ni huyu mmoja
abagabo batanu bari gutwara
kwa wanaume watano ambao wamepeleka nchi yote.
rero gutwara akarere kose
Nilipeleka anga hii yote akiwa mtu mtano. Basi nikamwekea mkono, alikataa kuomba, akaanza kutetemeka, nikamtia soda, dasio ikapanda, akataka kupanda.
ariko arasubira kuva iraduka. Urakoze rero.
Nipokee chai na moja. Basi sisi yetu nakuita.
Ariko rero Imana Imana yavuze yakugire gute yakuze wakomeye
Lakini sasa Mungu amefanya. Mungu anaposema hata ufanye nini? Hata watoto wazima wa hai. Anaposema anasema.
rero bindi reka
Alikuwa nabii. Basi nikaenda nyumbani.
ndagenda kubwira umugore wacu hari mu masaa 10 ndaja ku kazi bose batashe bose batashe na
Nikamwambia mwanangu wangu kabisa. Ilikuwa saa 10:30. Nikaenda kazini. Nikakutana watu wameelekea nyumbani, kumbe wameelekea nyumbani sana.
kuko nagiye kurondera ako kazi ntabwo nasezeye ku kazi naguma njayo
Ingawa natafuta kazi hiyo, sikuwaga huko kazini. Nilikuwa nikienda mezani mimi.
hanyuma ndagerageza mu biro
Baadaye nikaingia kwenye ofisi.
muri biraho nakuri biraho ndavuga Imana ngomba ngume hano mvuga ndakubwira ibyaha dukore
Nitoa viatu, nikapiga makofi. Mungu nataka nibaki hapa nikapiga. Niambie dhambi ya kutendea.
kugira ngo ubure akazi
Mimi tena dhambi ya aina gani ninayopoteza kazi hii?
wowe n'amarira yawe, wowe n'amarira yawe n'imiborogo yawe ushobora gutanga
Sasa wewe kilio chako, wewe kilio chako pamoja na kilio zako, huwezi kushtua Mungu, huwezi kushtua Mungu.
Imana ishobora kwitanga uboroge induru ingingo Imana ikoze
Ulie, upige yowe, ufanye nini? Basi mimi sasa kinyonga bongo yako itakuwa kuingia kwenye kazi.
igakuza kuja mu rugo rwawe ntugende wowe n'amarira yawe n'imiborogo yawe, Imana yabitaho.
Usikae wewe na kilio chako pamoja na kilio zako, Mungu hawezi kuchukua hiyo.
Nyakuri kandi afite uko ishaka
Mungu ni kweli, yeye anajisi na kutia roho yako basi kwa wema wako.
ku neza yawe. Haleluya!
Amen.
Ndavuga
Nilipiga makofi nikabaki hapo kwa dakika kama 10, nilipopiga makofi nikatoka pale nilikuwa na matishi na ajili ya makofi. Pale kwenye mtu anakuja anasema ule mtu kutoka kazi, na nilikuwa na kazi, lakini kwa nikataka mshahara. Kazi ilikuwa kwa miaka 10 na ilikuwa kwa miaka 8. Amen. Sasa Mungu tumshukuru. Na machozi kwa leo utalia ni sawa. Tuna wale watoto walikuwa wanavuka tu bila kueleza mama yako. Wanazaliwa sio mama zao, baadaye wanapita tu. Wale wana vitambaa, wale wanakuta machozi, ulie ama upige yowe, usikie nguo zako, hiyo itakushtua Mungu. Amepiga kofi akisema sina kazi. Mimi kalote nitoka. Naambia basi nitubu. Nimepiga makofi. Nimechoka basi. Sasa Bwana, mimi sasa napitia mapito. Nimeshachoka. Nikatia mikono hapa. Na hapa kupumua. Mungu yeye ni kimya. Hayo Mungu alikaa kimya. Mungu akakaa kimya. Nimelia, nimechoka, nimenung'unika. Ameniacha hivyo. Basi kwa swali nasikia Mungu anakuja. Unajua kitu niambia? Niliuliza, mbona hicho tena utachere pole pole.
Pole pole kandema barashimwe Imana itabe
Wewe unaitwa nani? Naitwa Ichimhana Gabrieli. Ninaposema niliposema Gabrieli, ati hivyo sasa na utakuwa kitu kukupatia.
nuko rero ntatuzoronka
Nikasimama nikaanza kurukaruka. Bora unasema Mungu anasema ya kwamba wewe unapata cha kunipa. Nini sasa? Nataka nimtafute sasa. Nimuulize. Baada ya miezi 2 akanionyesha shida nimepata kazi hiyo. Amen. Yesu anakupenda, hawezi kunywa kitu, akaweza anaweza kukupatia na kuima. Kwa sababu hiyo utauawa. Amen. Tunaona sasa wote sauti yako. Don't be.
Ndakumenye hari ibintu byakugoye, urasaba amadeni, urasabye amadeni, urakora ibiraha, urusha babwiye amadeni, Iyo dusenga Imana iturira ayo madeni bawe.
Nimjue kuna vitu vya kutatiza. Uliomba madeni, unafanya ile kataa. Unashindwa Watu wa Mungu, Mungu atakulipa deni hizo.
Iyo dusenga Imana wararize, warariye abagenzi, warariye abo muvukana, nta n'icyo bagufasha.
Njoo basi tuombe Mungu. Umelia, umekula mwali wa watu, umekula mwali wa wenzako, hakusaidii kitu. Yeye ndugu zako, Mungu awafungue hata ndugu zako na
Imana ikuguruye, na bene so urabanukira, ariko kumenya
unawaangukia kupata mjuani.
umuntu nibaguha
Mtu huyu akipokea vitu hivi ataanza basi kuwaambia yule kila kitu atamwambia atapenda hivyo, atatoka kule njia yangu.
abatangwa kubahimbaza, ibyo bakubwira bakabikora, akava mu nzira yanjye. Imana ikabakora.
Mungu ananyamaza kimya.
Kandi Imana yugaye nawe cyabwire gusenga Imana, Imana yugaye kubera baba bamaze guca muri yose.
Mungu anafunga, hakuna atakayefungua, hata ufanye nini. Nataka kuomba Mungu. Mungu, maana Mungu amefunga juu yako, utapita katika njia hiyo.
Imana ikuguriye uri kubona ko Imana yakugaye.
Sasa Mungu afungulie. Kama tukifunga kitu Mungu anakufungia.
Iyo Imana arayageze mwumve yakuwe
Njoo tuombe Mungu hapa tayari tumemaliza. Njoo tuombe Mungu. Akija mtu mmoja hapo aombe.
kaze nataka nikujue,
Karibu tuombe Mungu. Nikubali Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue.
Iyo dusenga Imana, Imana ikumenye. Ibyo bishobora kuba byaranze ubwo wahebye gusenga, warabihagaze rero ubu rero Mana warampaye isezerano,
Haya, Bwana umetetea ahadi, ulitenda pema.
Mana warampaye isezerano, warakoze kubera byatevye cyangwa biheze kubaka tuzobikora.
Kwa kuwa umekawia, umeacha, ukitaka hiyo utatenda.
Ibibazo byatevye natwe dusenga Imana.
Wenyewe kama ahadi imekawia, acha tuombe Mungu.
Iyo dusenga Imana kugira ngo urabe ko wowe utari intambamyi yo kuba gusenga byatevye.
Njoo tuombe Mungu. Kisha kuona kwamba hapo shida ambayo umekawia.
Ndashaka kuvuga ko yakira umwanya Yesu
Nataka kuzungumzia mtu ambaye alipokea katika Yesu.
kugira ngo umenye neza ugomba kuba warabakiriye.
Kujuana na Yesu basi hiyo moja ni kumpokea.
Umuntu atari bwakiriye Yesu ntazo, umuntu atari bwakiriye Yesu mu buzima bwiwe, umuntu atari bwakiriye Yesu mu buzima bwiwe, naza dusenga Imana.
Mtu ambaye alikuwa anapokea Yesu, mtu ambaye alikuwa anapokea Yesu katika maisha yake, mtu ambaye alikuwa anapokea Yesu maisha yake kwake, aje tuombe Mungu.
Umuntu atari bwakiriye Yesu, Yesu akeneye kukubwira, akeneye kukubwira icyo uzobaho,
Mtu mmoja alikuwa anapokea Yesu, Yesu anatamani kukwambia, anatamani kukwambia utakuwa ni kitu gani, faida ambayo unayo ambayo imekataa, basi kuonyesha faida hiyo.
inyungu wowe ufite zanyoswe, kwereke uwo uzobakwa Yesu amanike ikiganza, amanike ikiganza, amanike ikiganza, amanike ikiganza.
Nitakupokea Yesu kwa siku ya leo. Anyoshe mkono, anyoshe mkono, anyoshe mkono, anyoshe mkono.
Haleluya. Reka dusabe abakozi b'Imana baze.
Leo watumishi wa Mungu wafika hapa mbele,
Kugira ngo Imana ibagirire neza.
kudai maombi yako.
Reka ku mungeri wacu.
Tunakaribisha mchungaji wetu.
Haleluya. Hanyuma ndaza gusenga
Tugiye gusenga Imana, twabonye ko ata bashasha barimwo.
Tunataka kuomba Mungu na kuna watu wapya.
Tugiye gusenga Imana ku bwawe
Tutaomba ajili yako
kugira ngo igire icyo ikubwiye mu bihe urimo.
ili Mungu akwambie katika majira ambayo uko ndani.
Twumvise ko umukozi w'Imana yageze igihe acika intege, ariko Imana ikaza ikamubwira.
Ulisikia mtumishi wa Mungu akamsogelea Mungu akakuja na kumwambia
Icyo Imana yakubwiye nicyo kizotuma ubandanya neza mu rugendo ruja mw'ijuru.
kile ambacho Mungu akwambia na kutendea mema katika safari yako.
Nawe ushobora kuba uri hano ucitse intege kubera ubuzima, kubera ibigeragezo, kubera ibintu byinshi,
Unaweza kuwa kwako umedhoofika ajili ya majaribu na mambo mengi,
ariko tugiye Gusenga kugira ngo Imana igire icyo ikubwiye.
Tutaomba Mungu akwambie kitu.
Kandi dusaba umukozi w'Imana nyene abe ari we asenga kugira ngo Imana igire icyo ikubwiye.
Tutamtumikia Mungu apate kuomba Mungu.
Asenga Abakozi baravuga ibiganza bitwaniye ibyo bari imbere. Uhoraho Mana yacu, mu izina rya Yesu Kristo, turi imbere y'inyonga zawe Data, niwe wenyine watumenye Mwami, uratugirira neza. None ijambo ryawe wazanye uno munsi kugira ngo nakumenye Mwami. Aba bantu bawe bakeneye kukumenya kugira ngo nabo bashobore kwimenya. Hari inzira baciyemo Mwami barondera ariko biranga. Hari abakurondera barakubura baca ku zindi nzira zitari zo. Abo bose baciye mu zindi nzira ndabasabira imbabazi. Mu izina rya Yesu Kristo kubaharire Mwami. Hariho Mwami Yesu abaciye mu bapfumu, hariho abaciye mu banyamareba, hariho abaciye mu biriya na bariya biriya. Data, ndasaba imbabazi ku bwabo mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo amazina yabo Data bongere bajye mu gitabo cy'ubugingo, kugira ngo ibyabo byongere bigende neza, kugira ngo bongere babone amazina yabo, maze uvugane nabo Data. Barakurondera Mwami Yesu, kandi baravuze ngo abakurondera udasiba bazokubona. Turabarekanye rero imbere y'inyonga zawe, abari hano imbere yabo n'inyonga zawe Mwami, n'abari kera ku ntebe zabo, turabizi Mwami ko bariko baragusengera mu mitima yabo. Data, barashaka ngo bakubone, kugira ngo Mwami amasezerano utanga Data ntongere kuyibagira. Kandi Mwami Yesu, ndasenga ngo babone amasezerano yatevye, babone amasezerano yatevye Mwami, wongere uvugane nabo. Hari ababivuyemo bavuga bati reka tubireke, ariko Mwami Yesu, ndabasaba kugira ngo bongere bayiboneze, wayigaragaza kongera kwizera, wayigaragaza kongera Mwami Yesu kumva ijwi ryawe, kugira ngo bibuke ko wasezeranye ushitsa. Kandi Mwami, niba byaranatevye, ariko ibyawe bigende neza mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenga Mwami Yesu kuri babandi Mwami Yesu ushobora kuba barugaye kubera ko bagaragije Mwami, bagaca mu nzira zitarizo. Ndabasabira imbabazi, twebwe n'abahetse turabasabira imbabazi. Kandi baravuze Mwami, izo kuzohora hano ku isi no mu ijuru tuzoba tuyobowe. Mwami, wowe abantu mu izina rya Yesu Kristo, ubuzima burabaruhije, ubagirira imbabazi, kuko wicaye ku ntebe y'imbabazi, ubagirira imbabazi, tugusabye imbabazi nk'abaherezi mu izina rya Yesu Kristo. Imitima yawe iruhuke Mwami, imiborogo bafite ihagarare, amarira barira ahagarare, ubugurure turakwinginze Mwami, kubw'imbabazi zawe nyinshi, kandi ijambo ryawe Mwami ngo ntabwo rizira ubusa, ngo rizongera ngo rigire igikorwa rikoze. Bahereze Mwami Yesu imbabazi zawe, kugira kandi kugira ngo barushizeho kukumenya, bamenye ubuntu bwawe, bongere bamenye ko Imana ishobora byose, bongere bamenye ko wewe wuguruye ntawe wugara, wuguruye Mwami Yesu, wuguruye Mwami Yesu, wuguruye Mwami Yesu, kuko uri Imana idatoranya ku butoni, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze kumwizigirwa. Reka rero Mwami tunamugisha kubwa bene data. Ndabasabiye umugisha mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Abibaza ko banyaze umugisha wabo, ugaruke mu izina rya Yesu Kristo. Turabasabiye impemu z'inyatsi mu izina rya Yesu Kristo. Bya binogo by'amadeni, bya binogo by'indwara, bya binogo by'impfu, turabikuriye mu izina rya Yesu Kristo. Reka baba bagendagenda ubugingo budashira, reka baba bagendagenda Mwami wumva amahoro, wumva ijwi ryawe, wumve kugirirwa neza nawe, kuko ntawe utabanye kandi nawe nawe uzobagirira neza. Urakoze kumwizigirwa kandi Imana igukunda. Ishengero ryose turakweretse Mwami, twese turakeneye ubuntu bwawe, turakeneye ikiganza cyawe ikirengeye, ikiganza cyawe cy'ubushobozi kitugume ku Mwami, kugira ngo tubone kugendera n'ijwi ryawe, tumenye gukora ubukungu bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze kumwizigirwa, natwe turagukomera amashyi, aya mashyi ni ayawe, turagushimiye Mwami, turagukengurukiye, uhabwa icyubahiro, icyubahiro cyawe tukironka mu bwawe, kandi wowe kuronka kuko ari icyawe, ibihe bitazoshira, tugeze twizeye mu izina rya Yesu Kristo, Umwami Umukiza wacu. Amen. Tuvuge tuti amen. Amen. Turashaka Imana ku byabo bize porogaramu uburongozi, turashimira Imana turashimira abarongozi bacu bahuye n'Imana kugira ngo dushobore gufasha uruhare rw'Imana. Mwami Yesu amen.
Amashyi menshi ku mukozi w'Imana mu ijambo ry'Imana. Amen. Abantu bari.
Duhaguruke, umwanya mwiza wo gusozera.
Naomba msimame, muda mzuri wa kumalizia.
Byari bikenewe byose Uhoraho yabikoze kandi yabikoze neza.
Ametenda yote na ametenda vizuri.
Nuko rero tugiye gusenga kugira ngo dusozere ikoraniro ryacu.
Tunakuomba ili tumalize mkutano wetu.
Reka nsabe mwarimu asenge, ashire mu biganza by'Imana abarwaye, hanyuma asengere no gutandukana kwacu.
Baba, katika jina la Yesu tunatoa asante na shukrani kwa neema ambayo tunapokea mbele zako ili tufahamu. Katika kufahamu hiyo, Bwana, tunaombea wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, wapokee uponyaji. Tunakiri damu ya Yesu Kristo. Ukumbuke wale ambao wanakuwa hospitalini, ukumbuke yule mama anayeuguza watoto. Bwana, tunamwombea uponyaji, kausha vidonda vya watoto wale, ili Bwana siku moja apate kushukuru na ashuhudie. Asante Mungu, tunakushukuru. Naomba baraka kwa kanisa, wale ambao wanarudi nyumbani kutawanyika, mkono wako walinde, wafikishe kwa usalama. Utulinde katika wiki nzima, katika shughuli zetu za mikono, utubariki Bwana. Asante Baba, tunaombea na programu ya jioni, utakuwa pamoja na watumishi wako